Kumbe dogo fala eh? Hivyo ni mpumbavu eh? Hivyo unajua hata ukubwa. Yaani mimi nimekaa muda wote nakusubiria, nimekupa tau langu, najua mdogo wangu umeenda kunichukulia vitu vyangu, alafu unaniambia hela umetupa. Wewe una akili wewe?
Hapana. Ni kwa bahati mbaya nimepoteza.
Unasemaje? Bahati mbaya kwenye buku? Hivi mdogo wangu nafikiri bahati mbaya ingekuwepo hapa duniani angeishi mtu wewe? Usiniangalie ndipo. Timka!
Unataka kufanya nini? Naomba uache. Kama maumivu yapo katika mwili wangu na si wako, si jambo la kuliacha. Ili hali maumivu yako ni yangu. Acha niwajibu kwa vitendo. Na kupunguzia gharama. Hii ni kwa ajili yake, maana baada ya kifo utaitafuta.
Unamaanisha nini?
Sina maana mbaya. Maana halisi, subiri taarifa itakayojiri.
We Pato, unalia nini?
Hakuna tatizo mama.
Hamna tatizo na uko unalia? Pato mwanangu, usiponieleza mimi mama yako, utamweleza nani? Haya, umekuja umebwaga begi hapo, nimetoka nje haupo, begi umetelekeza hapo. Muda huu unarudi unalia. Au ndio ushabananga huko shule?
Mwanangu, umemkumbuka baba? Ha? We Pato. Haya mwanangu. We lia, ukishamaliza badilisha hizo nguo, kula na ukafue. Mtoto sijui hata shida gani.
Habari yako?
Safi za huko.
Salama. Wewe Joyce? Dada Joyce?
Ni mimi.
Sasa huku mdogo wako ametoka huku. Tunampeleka hospitali lakini bahati mbaya amefariki.
Hospitali gani hiyo?
Taima Hospital, lakini kwa bahati mbaya amefariki.
Halo?
Shosti, uko wapi? Mbona unachelewa mpaka saa hizi?
Niko nyumbani.
Haraka basi twende kwenye msiba. Mbona unakuwa hivyo wewe?
Msiba?
Kwani hujui?
Msiba nani?
Msiba wa Kambwili.
Kambwili?
Ndio, na hapa tuko njiani tunakusubiria wewe.
Mwacha wewe Kambwili, mimi nimemuona asubuhi tu.
Ameshafariki.
Mungu wangu. Dunia tunapita. Kwani kapata na nini?
Mwenyewe hata sijui shoga yangu. Kama nataka niende kwa msiba niende nikarudi kukusanya hizo habari.
Ah, shoga yangu nijiandae nije.
Fanya haraka nakusubiri hapa njiani.
Nakuja haraka shoga yangu. Pato. Natoka naenda msibani. Mboga ile pale jikoni. Naomba uangalie. Ikiiva toa weka ndani. Na hapa nyumbani usitoke bila mimi kurudi. Maana kama unavyoona wizi mtaani umeshamiri. Hivyo basi nisubiri kitoka msibani ndio ujue kwenda kucheza, sawa?
Sawa.
Wala wako utoke. Mimi naenda. Uwe makini.
Safi, naomba niwekee pale. Alafu angalia ile miti ile uikatekate tuwekee pale, maana hapa eneo dogo. Sawa? Fanya hivyo, asante. Fanya hivyo. Oh. Karibu.
Asante.
Karibu.
Pole sana.
Asante bwana.
Pole sana. Hivi ni nani kafariki? Manake sijamjua.
Huyu ni mjomba wangu ambaye alikuwa anaishi huko na dada yake. Ni kifo cha ghafla sana, mpaka mwenyewe nimeshindwa kuelewa ni kwa nini imetokea.
Basi poa. Pole sana, tuko pamoja.
Asante.
Hamna shida.
Karibu. Hapa najaribu kuwasiliana na watu tofauti tofauti.
Muuaji mkubwa wewe, mwanamke usiyopata na huruma. Umekuja kufuata nini hapa?
Mnaangaliana?
Mwanamke muuaji sana wewe.
Angel,
Umekuja kufuata nini hapa? Umekuja kufuata nini hapa? Mwanamke muuaji sana wewe. Mjomba, huyu ndiye aliyesababisha mdogo wangu kufa. Huyu ndiye aliyemuua mdogo wangu. Alimtuma mwanae kuleta sanda pale nyumbani. Nini? Ndio. Angel. Sitaki kuona, utoke. Naomba utoke. Naomba utoke. Sitaki kuona.
Hebu wewe. Nakuomba nenda.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Tulia. Tulia basi, nisikilize. Hebu nyamaza, tupo katika wakati mgumu sana huu. Wakati tunakutuliza emotions zako. Unanielewa? Hebu tulia. Hebu muingize ndani. Ingia ndani. Pole.
Huyu mwanamke ndo chanzo cha mdogo wangu.
Mimi unajua unaniweka njia panda hata sielewi. Okay, tulia, tulia.
Kwa nini umefanya kile nilichokuzuia? Nilikuzuia. Nilikuzuia ili usifanye. Hapakuwa na njia nyingine. Nilifanya kwa ajili ya wewe. Kwa sababu wewe ni mimi. Naelewa. Nimeelewa hilo. Lakini hukumu uliyofanya ni kubwa. Tazama nafsi za watu zinapomwaga machozi. Huruma. Huruma ipo kwa ajili ya mimi.
Pata! Wapata! Pata!
Na mama.
Pato. Ipi sababu ya umiliki wa sanda? Sinakuuliza wewe.
Sina majibu maswali yako. Kwa sababu sielewi unachokuuliza.
Hebu acha kunijibu ujinga. Kifo cha Kambwili bila shaka wewe ndio mhusika. Kwa sababu wote Sanda Pato. Mwanangu, ni nini hicho unafanya? Umeniaibisha.